الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. Amma ba'd. Ama baada ya hayo, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia bado uhai wetu unaendelea, lakini pia sambamba na yote hayo katika uhai wetu kuendelea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku imani. Ama siku ya leo ni siku tukufu ya Ijumaa. Karibuni wageni wote, karibuni sana, kila mmoja kwa nafasi yake, tunaomba ajihisi yupo nyumbani, na mara zote tunafarijika kwa ujio wenu. Lakini pia busatu la leo limepambwa na wazee wetu, na wazee hawa ni wazee wa kheri, ndani yake kuna waadhini na watu wa huduma mbalimbali ya kuendeleza misikiti katika jiji letu hili la Dar es Salaam. Lakini pia kuna watu wa juhudi, watu wa fikra, lakini pia kuna walimu wanaofundisha kwa lugha za ishara, viziwi. Tuko nao hapa, ni Waislamu wenzetu, na hawa tunajuana nao siku nyingi kwa sababu ya harakati zao na dawa na tablighi, tulikuwa nao kule Kiwalani, na wao tunatumia fursa hii kuwakaribisha, na tunapenda waje kila leo, na tumeanza kuziona baraka zao. Lakini pia tuna walimu wawili, mashekhe wawili, wasomi wawili, ambao mmoja toka naye hapa Dar es Salaam, lakini asilia yake Kenya, na mwingine tunaye hapa Dar es Salaam, lakini asilia yake Zanzibari. Leo tumefikwa na Sheikh Haji Upepo, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amlipe kheri kwa harakati zake ambazo mtu maarufu haarifishi, watu washajua. Tuko naye, yupo upande wa kushotoni kwangu. Lakini kabla hatujakaa vizuri, baada ya kutoka msikitini, ameingia Sheikh na mwalimu mwingine mwenye harakati hizo hizo za kupambania mambo ya haki, Sheikh Shafii Basalim. Tuko naye, ametokea pande za airport kwa sasa hivi, naye pia Allah amhifadhi na amlipe ijaza ya kheri. Kwa hiyo busatu letu leo tunasema lina watu wa maana, na Mwenyezi Mungu awatwalishie umri wao tupate kunufaika na harakati zao. Na Mwenyezi Mungu awapambe na afya njema, lakini pia awafungulie maisha haya ya dunia ili kusudi wapate utulivu katika kazi wanazozifanya. Amina, amina ya rabbal alamina. Lakini pia bila kuwasahau watu muhimu ambao utambulisho huu wataubeba, na watu hawa muhimu ni watu wa mitandao, ni watu wa habari, ni watu wa media, na media zilizokuwepo hapa ni zile zile za siku zote, Qiblatain, Online TV, Saimu Gwao, Mtoro, AQ, Afwan, Othman Michael Online TV, Shafii Online TV, Shafii Abasalim Online TV, lakini pia na Haji Upepo Online TV, na Masange Online TV, na Adelinki na Songea, na Darasa Online TV, lakini pia na online zote ikiwa Jusa na zile ambazo sikuzikumbuka kwa haraka wataniwia radhi, lakini tunazo hapa. Na hawa nao Mwenyezi Mungu awashike mikono, awafanyie maslahi yao kwa uwepesi, ili wazidi kuipenda hii kazi yao. Lakini pia tunao ndugu zetu Ambao wanahosti vipindi vyetu hivi, akiwa Alhabibi Mungia, kunia yake aka yake known as me well, wanasema baby face, Sura ya kitoto, na kweli ukitizama ni baby face.
Sura ya kitoto.
Lakini pia kuna mwingine mpinga sheri, mpinga shari, Mtoto wa mama ntilie, mboga saba na zote za majani.
Mtoto mama ntilie.
Nafikiri kuna mchicha, matembele, kuna mnavu, kuna sukuma wiki na zingine nyingi. Bila shaka tuko naye pia Mwenyezi Mungu amhifadhi. Lakini pia tuna wakazi muqimin wa mji. Nyuma ya kamera tunaye Sheikh Faid, Allah muhifadhi. Lakini pia tuna Sheikh Yusuf, Mwenyezi Mungu ampe uzuri kama Nabii Yusuf. Lakini kuna yule mwingine yule anayevaa kama Nurdin Kishki, basi naye awe na dawa kama Sheikh Nurdin Kishki. Huyu naye anaitwa nani vile? Eti jina nani jina? Eti Sheikh kasahau vijana wake. Hussein. Kumbe mjukuu wa Mtume bwana. Na Mwenyezi Mungu ampe mwanamke, na si alimradi mke tu, damu yake atakawa Arabu. Basi Mwenyezi Mungu amjalie apate, aje kuchukua dua kwa kina Sheikh Shafi hapa, apigwe ashikwe kichwa, lakini asiwe bakhili, atoe. Inshallah ataoa, inshallah. Ni choice yake, na Qur'ani imeshatoa fursa hiyo, fankihu ma taba lakum. Ake wenzetu wa Tanzania nao wana mambo, ukitaka kwenda kuoa nje basi wanakuwa wakali, wanasema kwani humu watu wameisha? Hawajaisha. Tu nitakachokigusa, lakini nitazungumzia upande wa afya, upande wa afya. Lakini kabla ya afya nitoe nasaha moja. Nasaha ninayoitoa ndugu zanguni, turudi nyuma, tuwe na tabia ya mtu kupenda chake. Ukipenda cha mwenzio na chako kipende, nikimaanisha tupende marafiki kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya dini, lakini tusisahau na ndugu. Matatizo leo yalioingia hasa katika mji huu wa Dar es Salaam, jamani, ilaka njema na jamaa wa karibu hatuna. Tumekatana na ndugu zetu, hasa ukitambua kwamba huwahitaji kukuzika wala chochote. Vita vikubwa vinavyonguruma hivi sasa ni vita vya kikoo, vya kikabila. Tena ukijua dunia imeisha, watu sasa hivi wenye ugomvi mkubwa ni watu wa kuzaliwa tumbo moja. Mabwana, zimu ilikujualo halikuli likakumaliza. Kwa sababu watu wa mbali au watu wa nje mara nyingi wakikupenda, mashallah wanakupenda, lakini pia wengine kuna kitu kikikosa utakuwa upendi tena. Mfano leo ukifanya research katika jamii, watu wengi hawaishi na wazazi wao kabisa, hawaishi na wazazi wao. Na mtu akija hapa Dar es Salaam kuja kutafuta maisha, lazima alifikia kwa mjomba, alifikiria kwa shangazi, alifikia kwa babu, kwa bibi, sio kwa rafiki. Jamani, kufa kufaana tena. Sasa mtu ameanza kufanya shughuli zake, tahamakia zile shughuli, alhamdulillah zimefunguka. Cha kwanza kabisa baada ya maisha kuyapata, maanake kajipata, anaangalia watu hata si ndugu zake. Kama imani yake ndogo, ujana mwingi, anatafuta sasa machangudoa, atafuta wanawake wa haramu wamlie pesa zake, atafuta marafiki, lakini ndugu hawana thamani. Kwa ndugu siku zote mtu akiwa na matatizo ndo humtafuta ndugu yake.
Watu wengi wanaogopa kwenda kuanzisha fursa kwamba nikaanze kuishi Kenya, nitaendeshaje maisha, sina hata ndugu pale. Bora nikiwa Dar es Salaam siku nimekwama, nitamkopa hata mjomba 200. Kumbe ndugu anafaa, lakini ukipata hawafai. Wangapi bwana walipata, akala na huyu, mashabiki kibao, wapambe, lugha ya leo nasema chawa. Akiishiwa kabakia kipara na kashikwa na maradhi mpaka anaoza, wanaodili naye ni ndugu. Tena hasa ukiwa umeishiwa watu wakule, kwani wewe huna ndugu? Hata ukija msikitini ukiwa unaomba mara kwa mara, mimi sina pa kwenda, watu hukuuliza ndugu zako wako wapi. Hii ndio ilipatikana thamani ya undugu. Na miongoni mwa mambo ambayo yanakata rehma za Mungu ni mtu kukata kizazi chake. Yaani kuna baadhi ya watu kwa jeuri tu mpaka anafikia stage anasema ingekuwa inaruhusiwa kuhama ukoo ungeuhama huko. Kwa nini unachukia kia namna hiyo ndugu zako? Na apate yoyote, akipata ndugu tu basi huna furaha na ndugu. Angalia, kaka mmoja alikuwa anamsomesha mtoto mdogo wake kwa bidii, wamefiliwa na wazazi, yaani mpaka analaza familia yake na njaa amsomeshe mdogo wake. Mke wake anambia, mume wangu unazidi, ambia atatusaidia kaka. Akamwambia sikugombanishi na mdogo wako, lakini hawakumbukagi fadhila hawa. Akamwambia usiseme hivyo mke wangu, kama unanipenda mimi mpende na mdogo wangu. Mwisho kajipata, kaanza kuwa tajiri. Kaka kaumwa na figo, figo ile ilikuwa akabadilishwe nyingine India. Sasa akamwambia mke wake, nenda kwa mdogo wangu, akamwambia naumwa, akupe hela ya dawa. Akajaje hata kumuona kakake. Alipofika anamwambia shemeji, sina hela, mambo magumu, mwambie nitakuja tu nikipata nafasi. Kaka akapelekwa wapi? Muhimbili, yuko hoi taabani, anakufa kwa kukosa matibabu. Na maradhi ya figo ni maradhi expensive sana. Mwisho kabisa akamwambia kaka hawezi kuacha kukupa hela, mi ambia kanifukuza kakako. Anambia hawezi kukusaidia, hana pesa, na kanambia kazini kwake nsifike. Kaka kainama anaanza kulia, mke wake analia. Akamwambia nilikuambiaga hawa hawakumbukagi nyuma hawa. Akamwambia usinikumbushe mdogo mke wangu, usinikumbushe. Basi muache kaka aendelee na mambo yake. Tahamaka yule bwana akafariki dunia. Maiti inadaiwa bili, kashindwa kuja kumzika hata ndugu yake wakuzaliwa. Wakuzaliwa. Ndio maana watu wana maneno yao ya ajabu, saa nyingine yana ukweli, aheri ya mtu baki kuliko ndugu. Kwa sababu wewe unaona kaka yenu amepata kitu, unaenda asubuhi kumuomba, anamnong'ona mke wake, kashafika hawa, hawakauki kuniomba, anaomba kama nini, hawatosheki. Wewe unamsema kweli ndugu yako mbele ya mkeo. Una matatizo, hauko sawa, na maisha hayaendi hivyo, hayaendi hivyo. Man arada an yabsuta rizqahu, anayetaka riziki iwe hivi aunge kizazi. Kukiunga kizazi, asiumwe mtu katika ndugu, sogea pale japo mpe pole. Lakini mtu anaumwa mpaka anakufa, wewe ufiki, uko bize tu. Ni ndugu sio kwa na manufaa. Jamii ya leo haitaki kuyajua haya, haitaki kuyajua haya. Na watu wengi katika koa hawasemezani, wamenuniana, wamefunga mdomo kabisa. Lakini fanya tafiti umpate mtu ambaye ameshika ndugu zake, wallahi huwa Allah hamtupagi, lazima amfungulie. Na hata leo kwa sababu watu wako mbali na family, hata mawaidha yanayohusiana na jamaa ni machache sana kuyasikia, lakini wale waliokusudia na kuamua wanavuna. Ndugu usimfananishe na mke. Mke unaweza ukampa talaka, lakini huwezi kabisa ndugu kumpa talaka. Mtizame mwanamke mmoja, kuna bwana mmoja tunamuita Hajjaj bin Yusuf, ameua watu wengi. Alihukumu familia ya mwanamke, kamhukumu mume wake, Kamhukumu mtoto wake na kaka yake. Katika msafara wake mfalme Hajjaj kaona mbele kuna mwanamke analia anagalagala. Akauliza yule mwanamke analia nini? Hebu nileteni. Kuja mbele yake ambia mfalme, bwana, tumeiona hukumu yako, unaniulia familia yangu, wana kesi ya kunyongwa mahakamani kwako. Nani na nani? Ambia kakaangu, mume wangu na mtoto wangu. Akaambia ni kweli, mimi nikishatoa hukumu hairudi nyuma, lakini ikhtari mmoja, chagua mmoja nikuachie. Akaambia sawa, basi naomba uniachie kakaangu. Hajaji mwenyewe kashangaa, kwa nini hasa usingesema nikuachie mtoto wako umezaa au mume wako kipenzi atakaye kuliwaza, unamchagua kaka? Akaambia naam, kwa sababu mfalme, kama mimi utaniulia mume wangu, inshallah fadhila za Mungu ni pana, naweza kuolewa na mwanaume mwingine, na kama utaniulia mwanangu, fadhila za Mungu zinaendelea, naweza kuzaa mtoto mwingine tena mzuri kuliko huyu. Lakini kama utamuua ndugu yangu, kaka yangu, siwezi kupata kaka mwingine. Alipomuona na busara zile, akamwambia basi wote nakuachia. Ukweli wa mambo ninavyosema ya maneno haya, hadithi iko mara hizi. Mwenyezi Mungu huu ukoo unamuombea dua mtu ambaye anaunga kizazi, kwamba Mungu amuunge na rehema zake, lakini pia Mungu amtenge, amkate anayekata kizazi. Hapa ninavyozungumza hivi sasa, ukiinama, nani hasidi wako? Nani husemi naye? Nani umetengana naye? Unaweza ukakuta kikao kama hiki chote marafiki tu, unamkuta mtu hamna hata ndugu yake. Alhamdulillah, mimi nashukuru wajomba zangu wako hapa, dada zangu wako hapa. Unakuta mtu sehemu zile hot cake nzuri ana enjoy, lakini hakuna ndugu yake wa damu hata mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la'ana Allahu qati'un ay qati'ur rahim, Mwenyezi Mungu amemlaani vikali anayekata kizazi. Mtoto ndugu yako hata awe kama mtoto wa jicho, popote alipo, shekhe, mtafute. Na ukitambulishwa hawa ndugu zako, situjua nini jamani. Wasambaa barikiwa sana, Wasambaa bwana. Yaani mimi nikikutana tu na Msambaa popote, yani lazima ataunganisha koo. Ambia hey, wewe unajua wewe hatudhuriani. Yaani mimi sijai kukutana na Msambaa, lazima aunganishe koo. Hapa tuna mzee mmoja anaitwa Mzee Isa, tunamuita mzee wa kitengo. Kila siku yeye mpaka twamchoka aenda zika kila siku. Twamwambia wewe wafiwa wewe tu kila siku. Huyo ni mtoto wa mjomba. Bwana una ukoo mkubwa na wanakufa hawamaliziki. Ni kuunga tu ile ndugu. Ni kuunga ndugu. Sasa sisi tunamsema anakimbilia matatizo ya ndugu, kwa sababu kifo sio kitu kizuri. Je, angekimbilia harusi za ndugu na mazuri ya ndugu tungesemaje? Kwa sababu anaka uwezo. Hapana, anajitoa. Sasa mtu kama yule umri wake hubarikiwa na Mwenyezi Mungu humfanya riziki yake ikawa ina wasaa mzuri. Sasa shimeni maneno haya makavu makavu, ni maneno ya sheria haya, ni maneno ya dini haya, na dini imekuja kuvunja culture zote na tamaduni feki, itengeneze msimamo. Ndugu si mtu wa kumtupa. Anayetupa ndugu zake mabwana amechelewa sana, ana laana. Na wanachuoni wasema ukisikia maana ya laana ni maturudu min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa katika rehma za Mungu. Asubuhi jina lake limeandikwa mlengo wa peponi, mpaka sasa limeandikwa motoni. Angalia ile nisfi Shaaban, watu wote dunia nzima hupewa certificate ya kusamehewa madhambi, lakini watu wawili Mwenyezi Mungu anawawekea ngumu. Mushrikum billah, mshirikina. Wa pili mushahin, mtu mwenye shahna, mwenye chuki endelevu na ndugu yake. Bwana, mnachogombania hasa nini? Saa nyingine vitu vidogo, vitu duni, tuko tayari kuendea na kwa ganga tuuane. Tumeachiwa kibanda cha ulisi, kibanda chenyewe hata umeme hakipo. Takuonesha Saa nyingine unakuta eti ndugu wameparaganyika, wanagombania banda bovu kawaachia mzee wao. Jamani, jamani, mbona miujiza hii? Nenda sasa hivi kwenye kesi za mirathi na mahakamani, wamejazana huko kwa Pilato. Watoto wameachiwa nyumba katika familia, mwanamke akitizama huu ugavi wa Kiislamu hauna maslahi na mimi, nitakuonesha kaka, yani utafikiri sio mtu na ndugu yake. Mahakamani na wanaendana vibaya, wapo tayari hata kuuana. Si bora ingekuwa hivyo sasa. Msishangae sana ndugu. Wazazi, yani hao wazazi ndio wametelekezwa hatari. Mabwana, nikwambieni, mtu mmoja anasema ukitaka kufanya payment, utaka kutoa hela ya ada, tumeelewana vizuri? Utaka kutoa hela ya matunzo, usitolee ndani, toa mbele watoto wakuone. Watoto wa siku hizi wanakuwa vibaya, wanaweka visasi na wazazi, waone kabisa baba ndo katoa, mama ndo katoa. Kwa sababu protocol ilivyo, kwa mfano upande wa wenzetu, upande wa pili wanawake wana udhaifu mmoja. Mwanaume au baba hupenda kuficha aibu za mama kwa watoto. Jamaa, ndivyo sivyo? Lakini wanawake anatoa aibu zote za baba kwa watoto mpaka anamfanyisha baba apendwi na watoto. Msione mmekuwa amenipitisha mabaya sana huyu baba yenu huyu, nimebakia hivi, hata hakupendeni. Sasa huo ndio ukewenza, unatengenezewa visasi. Kuna baadhi ya wazazi hivi sasa hawapati huduma za watoto wao, hasa wa kiume. Hata simu ikipigwa sheikh, masaa 6 anaongea na mamake, wewe ndio mama, vipi? Baba hapewi simu, yeye anapewa kumsalimia. Ana babako yuko hapo, msalimie. Haya, asante. Haya mzee, mpe mama. Hata kama mama unampenda, si juhudi ya baba kutafuta mama mzuri utakayempenda. Sasa wazee wengi sasa hivi hawana matumaini tena na watoto wao katika huduma, wamewakata, na kuna inafikia hatua anampita mzee wake bila kumsalimia, anaona ndo adui yake mkubwa. Na kuna baadhi ya wazee wanaogopa kukutana na watoto wao kwa sababu kamwahidi, akaambia baba, wewe ni mchawi na siku ukinikalia vizuri nitakuumiza. Kuna mzee mmoja akiahidiwa na mtoto wake, mzee nitakutumia hela, ambia a huyo hatumi bwana, lakini kwa Asha na Mwanauru atatumia. Na mtu anamdanganya mzazi wake, nenda hapo Tigo Pesa na kutumia sasa hivi. Vijijini Tigo Pesa mbali, mzee mguu mosi mguu pili. Alafu akifika pale kimya, anamzimia na simu. Mzee ambia, hebu niangalizie kanitumia, hamtumii. Heshima ile kwa wazee hakuna. Hivi sasa wababa wengi hawasaidiwi na watoto wao. Maajabu yaliokuwa makubwa, unamkuta mzee anasaidiwa na watoto wa mwenzie. Yaani unamkuta tu anatokea kijana from nowhere, anampenda huyo mzee, baba nitakusaidia usiwe na wasiwasi. Anambebea mzigo mtoto wake wa kumzaa, hata salamu. Hata salamu. Mama yako kanisumbua, wewe mwenyewe umenisumbua na fadhila zako. Na akioa sasa, japo kazi umemtafutia wewe, ndo kakata kamba kabisa. Hata kwa ualikwi hata siku moja. Mke wake ana thamani kuliko tena, inakuwaje? Awe na kigali chake cha matatizo sasa. Imetokea sasa mnatoka, anamweka mkewe mbele, mzee unakaa nyuma. Hii si heshima hii. Huu ni unyama huu. Hamna heshima kwa mzee namna hii. Asokuwa na bahati ya bahatiki. Wenzenu sisi hatujai kuita baba hata siku moja. Yaani mimi Sheikh Juma nashukuru mamangu hajaolewa mpaka nimekuwa mtu mzima hivi. Maana yake ningepata tabu. Sijawahi kuita baba, sasa ningeambiwa ita baba mpaka nizoee kazi. Sijawahi kuita baba. Sasa watu wana baba zao na hawaoni kama ni chochote kabisa. Wewe hujui, wanasema kiprotocol, mtoto ambaye amelelewa bila ya baba huwa anapata tatizo la kisaikolojia isipokuwa rehma ya Mungu. Umeshafahamu vizuri? Hizo ndio habari. Isipokuwa rehma ya Mungu. Baba. Unajua mpaka kumbatizi lile la baba kwa mtoto lina vitamins. Baba ni baba.
Na baba anamlea mtoto wake vizuri. Angalia, mtoto mmoja alikuja kashika fikra za mamake, kaja kumfokea babake, we mzee, mtu mbaya sana, umemtesa sana mamangu, ushatutesa sana. Unamkabili baba hivi, kwa nini umetufanyia hivi? Baba akamwambia mwanae, mwanangu, ni kawaida wanaume wanaficha mapungufu ya wake zao kwa watoto wao, lakini wanawake ni kawaida kuweka wazi mapungufu ya waume zao, japo si kweli, kwa watoto wao, kutengeneza shachuki. Sasa usinifesi kwamba baba, mbona umetufanya hivi, usipende nifunguke mengi, maana nina kitabu, au mpaka nikwambie mwanangu, wewe si mwanangu wa kukuzaa, mama yako kanihini, nikaonesha wema, nimekulea mpaka niaseme. Na kuna wanaume wengi kabisa anaona mkewe kateleza, mke wangu hapa umenipiga, na anamfichia siri. Lakini si hivi, wanawake wangapi kaja na mtoto, mwanaume kaamua kumuoa, na yule mtoto mpaka anakuwa anajua babake ni huyu, na mzee hata siku moja haoneshi tofauti kabisa kumbagua, mpaka mama mwenyewe anakinai, anasema sitaki kumwambia binti yangu, mtoto wangu kwamba huyu si babako, mkamchanganya. Anajua ni babake, pamoja amembebea mzigo huu na heshima hamna. Sasa mwanamume anamwambia mke wangu nakubali. Sasa unasema hawa watoto mimi nanyanyasa. Huyu tu wa kwako uliokuja naye babake hata mia hajai kuleta. Nimesimama na wewe sembuse lilowazaa jamani. Baba mpaka hana nafasi ya kumkanya mwanaye. Hana nafasi ya kumkanya mwanaye. Usimpigie mtoto wangu, niachie, na hao watakuwa ishu. Jamani, jamani. Kwa hiyo hili ni tatizo katika jamii. Watoto wa leo ni kizazi cha mwendo kasi. Kila mmoja amshike vizuri mzazi wake, na kama kaondoka amfanyie dua. Lakini maisha mazuri, hakuna raha kubwa kama kukaa na ndugu zako. Umepata kazi, umepata pesa, shekhe wangu, zile sehemu za kazi pachika ndugu zako kwanza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi sema afdalu sadaqa ala dhi qaraba, sadaka ianzie nyumbani. Ndio mfano mzuri. Leo ukiambiwa huyu ni tajiri fulani, ukiangalia huyo ndugu yake utashangaa, wamewekwa nyuma nyuma. Huko kwenye duka lako kumejaa watu baki, si sawa, si kwamba usiwape, lakini weka na ndugu zako bwana. Wewe una cheo kikubwa, mtafute basi hata mdogo wako, muunganishie hata akaoshe vyombo ikulu kule, pachika pachika ndugu zako, usiwatupe namna hiyo, itakuwa si sawa. Kwenye ukoo utakaupate wewe peke yako, kwa sababu imekuwaje? Mtu kabisa ni askari, anaona ndugu zake wanasumbuliwa kwa kuonewa, tena anapiga simu, funga kabisa wasitoke, komesha kabisa hao. Si sawa hii. Mtu mmoja, Sheikh Haji, wewe ili hujalipata, mimi nimelipata. Nchi ambayo sihitaji. Mtu mmoja anaendesha gari lake, yuko na mkewe, kuna mvua hiyo, ndugu zake wamesimama sehemu wananyeshewa hatari, wakaona ndugu yetu kapita yule anarudi, alhamdulillah. Kila mfaya na mzishi wake atakuja, tutaingia kwenye gari ya ndugu yetu. Kufika mpaka pale kapaki vizuri, tumbo moja. Mnaenda wapi? Lifti kaka, hebu fungua bwana, tuangalie. Hili si gari la ukoo tena, mkome na mnione hivi hivi, pumbavu. Na wamebeba kitoto kidogo kimalaika, walilia hatari, wakasema hii dunia hii sio ile tunayoijua, hii dunia mpya hii. Hii dunia mpya hii. Mara ngapi brother yako akakunyanyasa shauri ya mkewe? Hapa kwangu uondoke maana. Kama mzee kafa basi jitafute mwenyewe. Tusiendelee sehemu hiyo sana. Tumekumbushana tu kwamba ili dunia iwe nzuri tusogeze karibu ndugu, na simaanishi kwamba wanatupenda sana au ndugu zenyewe, wanatuchukia sana. Wanatuchukia, lakini ndo tuwashike, ndo tuwashike, tuwapende.